Yako maeneo ambayo kwa ujumla wake wananchi mmeonyesha kukerwa na vitendo ambavyo vinafanywa na baadhi ya askari, na ndiyo maana hata dada Abdukarimu hapa na wengine, kijana mmoja hapa aliyekuwa anaonyesha na risiti ya faini, mmekuwa na uwezo hata wa kumtaja askari kwamba nilionana na askari fulani, nilionana na fulani. Kaja mama hapa Katambara anamtaja askari fulani. Kwa hiyo ni askari wachache wanaofahamika kwa majina, wanafahamika kwa sura na wanafahamika hata kwa nguo wanazozivaa kila wakati, na sio jeshi kwamba jeshi la polisi ndo linafanya hayo, jeshi la magereza ndo linafanya hayo, uhamiaji inafanya hayo. Ni baadhi tu ya askari polisi. Sasa nataka niwathibitishie Watanzania wote katika viwanja hivi vya Kawawa kwamba askari wa usalama barabarani au askari yeyote aliyeajiriwa kwenye jeshi la polisi Tanzania, askari ambao nimewapongeza kwa kazi kubwa wanayofanya na ninyi mnaiona, hawaruhusiwi kwa namna yoyote ile kuwabambikizia madereva makosa wala kuwapiga wala kuwanyanyasa kwa namna yoyote ile. Na RPC naongea maneno haya, endeleeni kufuatilia nyendo za askari barabarani. Wale wote ambao wanabainika kusumbua madereva barabarani, kuwanyanyasa, kuwaomba rushwa, hawana nafasi katika jeshi la polisi linalolisimamia mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Haiwezekani askari wa usalama barabarani akasimamisha gari, gari likasimama, akaliambia kwa maana ya kupitia dereva, "Washa indiketa," indiketa ikuwaka, akasema kosa la kwanza. Zungusha wepa, wepa zikakwama. Kosa la pili, bonyeza nione maji, hayakutoka. Kosa la tatu, akachungulia tairi vipara. Kosa la nne, akasema washa hazard double indicator, hazikuwaka. Akasema kosa la tano, piga honi, honi haipigi. Kosa la sita, alafu askari huyo akamwambia kosa la saba ni kioo kina kireki, na kumwandikia makosa saba, alafu saba mara 30,000 akatega kiganja akamwambia weka pesa hapa. Huyo askari wa barabarani hafai kwa sababu anafanya mambo ambayo hakutumwa kuyafanya. Nataka niwahakikishie Watanzania wote kupitia kikao hiki cha Kigoma, makosa yote niliyoyataja yanayohusu gari, yote hayo kwa ujumla wake yanaitwa kosa la ubovu wa gari. Kwa hiyo unatozwa shilingi 30,000 kwa sababu ya ubovu wa gari lako. Na RPC unisikie na unielewe, kumekuwa na baadhi ya askari wa usalama barabarani wakisha yaorodhesha, alafu wanamwambia dereva, unaona wingi wa makosa, sasa jihukumu mwenyewe nikuandikie mangapi eh? Inakuwa dili, haya nitakuandikia mmoja au mawili, ehe, lakini na mimi kidogo kidogo. Hakuna hiyo, ni kosa moja la 30,000.